Barabara kabisa, ni dakika kama 10 hivi zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Karibu kwenye kipindi chetu cha Jukwaa la KTN ambapo tutakuwa tukiangazia taarifa mbalimbali, alafu baadaye tutakuja kuingia kwenye mjadala kuweza kuangazia masuala ya mafadhaiko na vile vile maandamano ambayo yamesababisha Wakenya mbalimbali kuwa na mafadhaiko kutokana na majeraha, kukamatwa, kuuawa na vile vile kufyatuliwa kwa risasi kwa baadhi ya waandamanaji. Je, maisha yao yamebadilika vipi? Je, matatizo ya akili yatakuwa yanawasumbua vipi? Na je, tiba ambao watahitaji ni ipi? Kama tulivyoona katika taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikuandalia. Karibu. Mimi naitwa Suleiman Yeri, lakini kabla ya kuzamia kwenye mjadala huo tuangazie taarifa hii ambapo Gilbert Masengeli amechukua rasmi madaraka kama naibu inspekta jenerali kikosi cha polisi wa utawala na pia atahudumu kama kaimu inspekta jenerali wa polisi kufuatia uteuzi wa Douglas Kanja kuwa inspekta jenerali wa polisi. Masengeli amechukua mikoba ya James Kamau ambaye amekuwa akihudumu kama kaimu baada ya Noor Gabow kuelekezwa kwenye utumishi wa umma. Kanja vilevile amekuwa akishikilia nafasi ya inspekta jenerali baada ya kuondoka kwa Japheth Koome.
Ni hafla iliyopangwa ya polisi kumpa makaribisho kwa taadhima naibu inspekta jenerali wa polisi wa kusimamia kitengo cha huduma ya polisi wa utawala Gilbert Masengeli akichukua wadhifa huo Jumatatu tarehe 29 Julai mwaka 2024 kutoka kwa James Kamau ambaye amekuwa akishikilia nafasi hiyo. DIG Masengeli pia atahudumu kama kaimu inspekta jenerali wa polisi. Haya yanajiri baada ya rais kumteua Douglas Kanja kwa wadhifa wa inspekta jenerali wa polisi, ambapo Kanja anasubiri kupigwa msasa kabla ya kuidhinishwa na mabunge yote mawili. Kanja vilevile amekuwa akishikilia nafasi ya inspekta jenerali baada ya kujiuzulu kwa Japheth Koome kutokana na shinikizo kufuatia maandamano ya kizazi cha Gen Z, ambapo polisi walilaumiwa kwa kutumia nguvu nyingi kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji, huku kukiripotiwa maafa, majeraha na utekaji nyara.
It's a historical day for the administration police since the inception of the AP. It is our first DIG grown and brought up in the service, and that's why most of the time you are hearing people referring us to the new DIG as homegrown. He has grown through the ladder from a constable to the level of a DIG.
I want to pledge to work within the rule of law and as per the Constitution. I am ready to guide the officers to ensure the public get the desired services, since security is our priority and safety of each and everyone is our responsibility. The common mwananchi, the Wanjiku, should not only feel safe, but be safe at all cost. We have no otherwise.
Afisi ya Gilbert Masengeli ambaye sasa ni naibu inspekta jenerali itawajibika kuongoza huduma ya polisi wa utawala na inafanya kazi chini ya maelekezo na udhibiti wa inspekta jenerali. Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Na serikali ya kaunti ya Nakuru imeanzisha mchakato wa ujenzi wa barabara za mitaa ambazo zimeharibiwa na mvua zilizonyesha na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye kaunti hiyo. Kaunti hiyo imetenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukarabati wa barabara muhimu za mitaa kwenye wadi zote 55, huku ikilenga kutenga bajeti ya ukarabati wa madaraja na barabara zote kuu zilizosombwa na mafuriko. Miezi mitatu iliyopita, mvua kubwa ilinyesha sehemu za nchi na kuua makumi ya watu, kufagia mali yenye thamani na mamilioni na kuathirika vibaya kwa miundombinu mikubwa.
Daraja liliweza kuporomoshwa na maji wakati tulikuwa na mvua kubwa zaidi, wakati wa msimu wa mvua, na tukaweza kuja na tukaona madhara ambayo yalifanyika hapa. Na kusema kweli, barabara hii ni it's quite busy. Kuna magari mengi sana ambayo yanatupitia ruti hii. Kuna magari aina ya maruti na pikipiki nyingi, na kwa hivyo tumeonelea kwamba hii daraja imekuwa ikiwa ni hatari Ama ni tisho kwa maisha ya watu ambao wanapitia hii daraja. Na ndiposa tumekuja hapa leo, tumeleta contractor ili aweze kuanza kutufanyia marekebisho kidogo ya hii daraja.
Thika Road is a very busy road, inakuanga na magari mingi sana. Hata wakati tumesimama hapa, nadhani mnaona magari yenye inapita, especially the 7 seater Maruti ambazo hizi magari ziko chini, na kwa muda tulikuwa tumejaribu kufunga ndio zisije zikaingia kwa hii mtaro, kwa hii daraja penye imevunjika, lakini kwa vile wanateseka sana, unakuta wamefungua pahali kidogo, wanaanza kupitishia magari hapo.
Tutafurahia kwa sababu tutarudisha ile hasara tulikuwa tunaenda, kwa sababu mafuta yetu itarudi chini.
Naam, tuangazie taarifa hii kabla ya kuingia kwenye majadiliano, ambapo katika harakati za kuzidisha vita dhidi ya unywaji pombe na mihadarati katika eneo lake, Chifu wa Mwea kaunti ya Kirinyaga amechukua hatua za kuwakusanya, kuwashauri na kuwapa malengo vijana waliotumbukia katika unywaji wa pombe haramu. Chifu wa kata ya Murinduko Masi wa Mboi Mishira amechukua hatua hiyo sio tu kufunga baa na kuwakamata wahusika, bali pia kuwashauri vijana. Chifu huyo tangu mwaka jana amekusanya zaidi ya vijana 40 kuwasaidia kubadilisha maisha yao kutokana na ulevi na dawa za kulevya, na kwa pamoja wana shirika la kijamii lililosajiliwa ambalo linawapa msukumo mpya maishani.
Akakuja wakawaita mkutano, tukaambia kila kijana, ukikuja kuja na kijana mwenzako, na juu wanajuana na juu tunawajua, kile tu walikuwa wanahitaji ni upendo, kile tu walikuwa wanahitaji ni kuambiwa sasa tumeketi hapa, kila mtu sasa ajitoe kujiongea, tujue shinda ni gani. Hawa vijana tuliongea, hawa vijana tulianza safari, na tumekuwa tukikutana kwa mikutano ambayo tumekuwa tukijadiliana mpaka wakati mmoja wakasema hatufai tu kukaa hapa, tunafaa sasa kuwa watu ambao wameanza kwenda mbele.
Wiki hii ndio tulikuwa tumepanga jinsi tutakuja hapa VI tufanye mpango wa kusafisha hapa VI, na jana kulikuwa na launching ya one of the ward sacco kule upande wa Togonye, na vijana wale wa hapa VI hapa hapa wale walikuwa pale, wale ambao hawakuwa wanaweza kujiosha, wale ambao hawakuwa wanaweza kuvaa vizuri, walikuwa smart such that ungefikiria ni wao.
Hali yetu ilikuwa ya ulevi ulevi, na si ati ile kuimbia mtu pesa ama nini. Tunafanya kazi ya muguka, tumeajiriwa na watu hapa Masonko, lakini ile pesa tunawapata hatuwezi pata saving, lakini wakati tuliunda hii kikundi kuna save, tutaweza kusave.
Naam, bila shaka karibu, na nataka tuingie katika majadiliano tuweze kuzungumzia masuala mbalimbali. Tumeziona familia sasa hivi zikiwa na mafadhaiko ya kihisia, mafadhaiko ya kimwili kutokana na yale ambayo yamekuwa yakionekana wakati wa maandamano, na si tu wakati hayo maandamano, pia kuna baadhi ya miili imekuwa ikikusanywa kutoka katika ile timbo iliyokuwa katika eneo la Kware. Na je, familia hizi zinapoenda pale kuitambua miili ya familia zao, ni mafadhaiko gani? Ni hisia zipi? Ni matatizo gani ya kiakili wanapitia wakati ule? Na je, katika kuwatafutia msaada, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba serikali haijawapatia msaada wa kutosha kukabiliana na masuala hayo ya matatizo ya kiakili. Lakini nataka tuyazamie matatizo hayo ya kiakili, tuangalie trauma wenyewe wanavyosema katika masuala hayo ya mafadhaiko, na vile vile vipi tunaweza kuzilinda akili zetu wakati wa kupigwa risasi ama umefyatuliwa risasi na maisha yako yamebadilika ama umempoteza mtoto wako. Je, baada ya kumpoteza mtoto wako unaanza kukubali vipi yale matukio ambayo yametokea? Na je, mtoto ambaye pia amejeruhiwa anaweza kupewa ushauri upi ili kuilinda akili yake iwe bora na isiweze kuathirika katika masomo yake? Siko peke yangu studioni, naye Irene Tarigo bila shaka, ambaye ni mwanasaikolojia na vile vile ni tabibu wa saikolojia, masuala ya kiakili, ambaye atakuwa tunatazamia kwamba atakuwa anatusaidia kuweza kuyachanganua na kuyadadavua masuala haya kwa kina. Karibu sana studioni.
Asante sana.
Naam, tuangazie hali ilivyo kwanza kutokana na maandamano. Nyinyi kama wanasaikolojia, ni Kipi ambacho mkiangalia katika maandamano huwa mnatarajia kwamba ni hali ambayo huenda ikajitokea kutokana na kufyatuliwa kwa vitoza machozi, kupigwa kwa risasi, hali tu ile inapotokea, nyinyi huwa mnaiangalia vipi na mnatarajia kuna kipi ambacho kitatokea?
Asante sana kwa hilo swali na asante sana kwa kutukaribisha hapa kama HealthX Africa.
Karibu.
So kama wanasaikolojia kuna vitu tofauti ambazo huwa tunatazamia zitatokea. Kwa mfano, for example, kama kuna hiyo maandamano tunajua kuna watu watajeruhiwa, lakini apart from hiyo majeraha ambayo unaona mtu pengine amepigwa risasi ama ameumia kwa njia moja ama lingine, kuna zile matatizo ya akili ambayo huwa zinakuja, kama vile umesema, kuna ile tunaita trauma, kuna vitu kama anxiety ama wasiwasi, ambapo unapata mtu ameenda maandamano, pengine amepigwa risasi ama amejeruhiwa ama ameona mwenzake amejeruhiwa. Pia utapata hata kwa kutazama runinga, pengine unaangalia runinga unaona mtu amejeruhiwa. So kuna zile matatizo ya akili ambayo huwa zinatokezea kwa kupitia njia hiyo.
Naam. Tuangazie masuala ya wasiwasi, anxiety, hususan kuna wale ambao waliwaona wenzao wakifyatuliwa risasi moja kwa moja, hususan walipokuwa wanaingia katika majengo ya bunge. Ni upi sasa mnaanza kutambua ama ni vipi sasa mtu binafsi ambaye aliona anaweza kujua kwamba mimi Suleiman Yeri nina anxiety, nina wasiwasi? Naam.
Yeah, so anxiety ni ile hali ambayo hauna utulivu. Yeah? Tuseme for example uko kazini lakini unapata akili yako haijatulia, uko na wasiwasi, hawezi ukafikiria. Kama ni kufikiria, unapata akili yako pengine ina yumba yumba, hawezi kwa kizungu tunasema kuconcentrate, yeah? Saa zingine unapata misuli iko tunaita tension, yeah? Una experience kitu kama muscle tension, kuna kukosa usingizi, kuna unapata uko na mawazo sana kuhusu pengine kesho kutakuwaje. So unapata sana sana ni tatizo la akili ambayo unapata mtu hawezi akatulia, yeah, kwa sababu ya ile kutofahamu ni nini itafanyika kesho. Yeah. So sana sana ni hali ya wasiwasi.
Najuaje daktari kwamba ni jambo la kupita na si jambo ambalo sasa hivi nitahitaji kuja kwako Dr. Irene nikae na wewe nikwambie mimi nimekuwa na hii hali? Ni kipindi gani ambacho kitahitaji kwamba uweze kusema sasa unahitaji kumwona daktari?
Yeah. So utapata kitu kama anxiety ama wasiwasi ni jambo ambalo pengine unaweza kuwa na hiyo wasiwasi kwa hiyo wakati, lakini ukipata imepita kama miezi ama wiki kadhaa na bado hali ni ile, uko na wasiwasi, hawezi uka concentrate, hawezi ukalala, una feel ni kama uko na muscle tension, you can't, let's say, hata ku make decisions, vitu kama hizo. So ukipata hiyo tatizo inaendelea, na sana sana ni kila siku, tuseme kwa siku 7, ni kama kila siku unakuwa na hiyo, uko katika hiyo hali, basi hapo unajua kuna shida.
Saa nyingine baada ya kupitia katika hali kama hii, unapata ukisikia hata kitu kizito kimeanguka, unasikia pia moyo wako unapiga kwa nguvu ama unakwenda mbio sana. Hii ni hali gani?
Yeah. So vile tumesema kuna anxiety, kuna trauma. So tofauti ya anxiety na trauma ni kuwa jambo kama trauma, trauma ni mshtuko, tuseme mshtuko wa akili. Tuseme jambo inafanyika kama tuseme hiyo maandamano, kuna watu waliuliwa. So unapata kuna mtu pengine aliona watu wakiuliwa, alafu kwa kiakili unaweza ukamwona kwa mwili ako sawa, lakini akili yake ulishtuka sana. Either hiyo memory, tunaita memory, itakuwa suppressed, yeah? Either mtu ni kama amesahau, ama kwa yule ambaye anakumbuka, yeah? Like they actively have that memory, unapata akisikia kama kuna makelele kama mlipuko anashtuka vile umesema, anakosa usingizi, ama akilala anaona miili ya wale watu ambao walikuwa wamekufa, ama anakuwa na hiyo ndoto kama pengine alikuwa ameparticipate kwa maandamano, anaona ni kama bado yuko hapo, ama kama ni mzazi alipoteza mtoto wake, anaona hiyo jambo ni kama inafanyika vile ilikuwa inafanyika. Kuna kitu ingine tunaita avoidance, ya? Na hiyo ndio inatofautisha trauma.
So kwa trauma unapata mtu ana avoid, tuseme kama kwa mfano kuna tangazo kama news, eh? So unapata either kama ni mzazi alipoteza mtoto, anajaribu ku avoid, yeah? Kuangalia hiyo TV ama news.
Hataki kujihusisha, hataki kuona, hataki kusikia.
Hataki kujihusisha, hataki kuona, hataki kusikia, hataki kufikiria. Lakini pia tofauti ya trauma na anxiety ni kuwa ikifika kwa trauma sasa unapata saa zingine tunaita intrusive memories. Hata kama hauko unataka kufikiria, unapata hiyo memory ama hiyo wazo inakuja peke yake. Pengine unafanya kazi, unapata hiyo picha, tunaita flashbacks pia. Kuna intrusive memories ambayo ni mawazo ama memories ya hiyo jambo ilifanyika. Kuna flashbacks. Flashbacks pia ni kama unaona hiyo picha, tuseme mtu alikufa, lakini pengine uko kazini ama unafanya uko kwa shughuli yako, unapata hiyo picha inakukujia kwa macho ama kwa akili, unashtuka. So kuna hiyo sasa ndo tofauti ya trauma na anxiety. So kwa trauma kuna hiyo ku avoid, yeah? Ni kama hutaki kufikiria, hutaki kuzungumzia hiyo jambo, unapata hiyo picha inakuja kwa akili, unakosa usingizi. Saa zingine pia tunaita kukua irritable ama kukasirika. Unapata tu kila saa umekasirika. Yeah, so kuna hizo symptoms tofauti tofauti.
Naam.
Yeah.
Na mi nataka tu kujua ni wakati gani kwamba nafaa kuja HealthX Africa kukuona ama nafaa kwenda Mathari kutafuta daktari wa saikolojia kwenda kunikagua. Ni wakati upi? Manake wengi ni wale tunadhani kwamba baada ya wiki inaisha, lakini unapata unapumzika mwezi mmoja, baadaye jambo lingine linatokea, inarudi. Ni athari zipi za kutokuangaliwa mapema na ni uzuri upi wa kwenda kujijua mapema? Naam.
Yeah. Aya, so tukizungumzia kitu kama trauma, so kwa trauma kuna ile tunaita, tuseme kama jambo imefanyika leo, kama kulikuwa tuseme na mlipuko either wa bomu ama watu wamekufa kwa hii maandamano.
Ndio.
So unapata kuanzia ile siku ambayo hiyo jambo imefanyika hadi mwezi moja, so within a month ama 30 days, mtu akikuwa na hizi symptoms ambayo nimezungumzia, hiyo kama hutaki kuzungumzia hiyo jambo ama unajipata una avoid ama unakuwa na hizo tunaita nightmares ama flashbacks, kuanzia hiyo wakati ambayo imefanyika hadi mwezi moja, hiyo tunaita acute stress reaction. Yeah? So ili tuiite trauma ama kwa kizungu ile inaitwa post traumatic stress disorder, ni lazima ikuwe imepita mwezi moja. So ukiona kama hiyo jambo imefanyika na bado you're still within that timeline, kama bado ni mwezi moja una experience hizi symptoms, lakini bado you can function, tuseme unaenda kazi, uko sawa, lakini ikifika wakati ile unapata hata kama ijapita mwezi moja, lakini huwezi enda kazini, uko na huzuni, huwezi lala, huwezi uka concentrate, tuseme your productivity or even functioning, yeah, ile tunaita functioning, overall functioning imekuwa affected. Hapo sasa ndo ni vizuri sana uzungumze na daktari, either utupigie kama HealthX ama ujaribu kutafuta daktari uongee na yeye, ili kwa sababu usipoitatua mapema unapata inaleta madhara zaidi.
Ni nini kinaathirika? Manake hilo ndio swali watu wengi hujiuliza. Ugonjwa wa akili kwani ni nini kinaathirika mpaka mtu anabaki peke yake? Anabaki akisema usimfyatue, usimfyatue ama usifanye, usifanye. Unampata mtu amekaa peke yake, lakini amejirudi katika lile tukio, akikaa kila wakati anajirudi katika lile tukio, akilizungumza tu kila wakati. Ndio.
Yeah. So vile nilikuwa nasema kwa jambo kama trauma isipotatuliwa mapema, unapata mtu anabaki ni kama ako kwa hiyo state. Yeah? Yeah. Alafu utapata kuna matatizo zingine kama tunaita depersonalization. Pengine mtu anakaa anajisikia, unaona kama saa zingine tunapata askari wanaenda pengine missions huko Somalia manene, so unapata wanakuwa na hiyo trauma. So unapata mtu anasikia ni kama yeye si yeye, yuko kwa mwili yake lakini si yeye, yeye si yeye.
Yeye si yeye. Nataka turudi hapo baada ya pumziko hili fupi tuweze kujua yeye si yeye. Manake katika maandamano hayo tumeweza kumwona hata afisa wa polisi akipoteza mikono yake. Je, anajitoaje katika hali ile sasa hivi? Huyu ni binadamu ambaye alikuwa na mikono, sasa hivi hana mikono tena. Vipi anashauriwa kujikubali katika hali ya sasa? Masuala ambayo tutakuja kuyazungumza tukiwa na mtaalam kutoka HealthX Africa ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya kiakili ambaye ni Daktari Irene Torigo.